Wateja na unasikilizwa, unahudumiwa, na kuna muda mpaka unakuta unaambiwa kabisa mhudumu yetu anaongea Na simu nyingine, subiri telefoni yako itarekodiwa na ni vitu kama.
Na simu nyingine.
Kwa hiyo sasa hii pia tuelekee huko, itatusaidia kuweza kujua vitu nyingi sana. Napongeza.
Na pongezi nyingi sana. Kwa sababu unajua itaturahisishia kwamba unajua kuna watu they hawawezi kufanya hayo maamuzi magumu kama ya kwenda kutafuta msaada wa kisheria kwa sababu maybe ya jamii walizoko au tukio lililotokea, anajiona kabisa hapa nikionekana nimeenda itakuwa msala. But you can easily hide out with your phone, ukapiga simu kwamba mimi kuna 1 2 3 4 5 linaendelea, I need help, au hapa nafanyaje, hatua gani nafanya. Kwa hiyo kwa mtu ajue anaanzia wapi, anaanzia polisi, anaanzia sijui kwa mjumbe, anaanzia kwa nani, hajui. Lakini hapa you get all the process, utafanyaje, utaanzia wapi, utaenda wapi, utapataje msaada wako. And kama ni kitu ambacho kimekuwa kigumu, hakikuruhusu au mazingira yaliyoko hawezi kuruhusu wewe kwenda, I believe kwamba kutakuwa na hiyo option ya kwamba let's go to this person, msaada umfikie yeye.
Ushakutanaga na kitu ambayo inahitaji msaada ya kisheria ama ushawahi kupata oda ambayo inakuhitaji kwenda labda mahakamani ama sehemu fulani kwa sababu ya makosa ambayo ulifanya ambayo ni makosa ya kisheria?
No. No, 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 sijawahi. Why? Sijawahi.
Vipi siku inatokea unakutana na oda pale pap, umefunguliwa kesi mahakamani.
Ah!
Kitu gani utafanya?
I don't know. Nitafuatilia kwanza why nina kesi?
Yani unakutana na kesi MC Petit amekufungulia kesi kwa sababu wewe umesema Petit ni muuni, kwa sababu ya kumchafua unatakiwa mulipe milioni 200. Oda iko nakuya pale pa,
Oh, no, I'll find a lawyer first. I'll find a lawyer. I'll find a lawyer. Nitatafuta mwanasheria from hapo, I'll know what's next. Lakini cha kwanza najua hapo ni mwanasheria lazima.
lakini
I need my own lawyer. Kwa sababu mimi huwezi tu kudrop, ndio inaitwa sijui lawsuit sijui kitu gani. Huwezi tu kudropia hapo kitu ambacho mimi sielewi. Tena ndio hicho cha kulipa sijui nini. No, no, no. Kwa nini umenifungulia tutaburuzana kotini.
Basi Gelson, nani eti nilikuwa hata niseme Gelson Msigwa baada ya mchungaji Peter Msigwa.
Tutapelekana kotini. Mimi tena nimekuwa
Nilikuwa naongelea nanili Msigwa na kesi yake ambayo amefunguliwa na Freeman Aikaeli Mbowe,
hivi
mwenyekiti taifa ya Chama Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kumtaka amlipe fidia ya 5B kutokana na kusema kwamba alimchafua. Unajua Msigwa kuna vitu aliongea akiwa mwenye majukwaa za siasa, alisema kwamba Freeman Mbowe fedha za chama hiyo anazitia mfukoni, zinaenda mfukoni.
mfukoni.
Uko unaona ambaye anataka yeye mwenye account wa chama, ni mashughuli wa chama inaenda mfukoni. Sasa Mbowe amemfungulia kesi mahakamani. Sasa ukiangalia hiyo fidia ambayo kulipa 5B is a lot of money. Alafu na nili jinsi, alafu
Ndio mimi hapa mara kwanza nilikuuliza ni 5M au 5B.
B, umeona jinsi ulivyoipokea wewe na miluzi juu na kutelemuka. Lakini sasa Msigwa ukiangalia reaction zake, yani normally
Anajiona kwamba yuko sahihi na ana proof.
sio yuko sahihi. Yani ni kwamba poa, twenzetu mahakamani.
Yaani mtu wa hivyo ni kwamba anajiamini, ana kitu over.
Sasa si ni kesi kisheria, maanake ni kwamba yani kwamba hapa ni kwamba
Tunakuwa na masuala ya kuchunguzwa.
anajiamini labda na kauli ambayo yuko naongea, kwa sababu huko utahitaji utoe uthibitisho na vitu gani juu ya hiyo kauli. Kwa maana yake ni kwamba labda anajiamini na hiyo kitu, lakini vile vile anajiamini na wanasheria ambao
Yuko na
bwana, hii tunamalizana nayo vipi?
sasa unajua nyinyi kuwa mwanasheria raha. Kuwa mwanasheria.
Sijaitamani kweli.
The Bantu, the Bantu.